Anasema ya kwamba yeye kubanduliwa, alibanduliwa kwa sababu anamtetea Mkenya wakati aligundua ya kwamba Mheshimiwa Rais anataka kuuza Jomo Kenyatta International Airport. Ya kwamba Mheshimiwa Man Riggy G, truthful man, anasema ya kwamba yeye alitolewa kwa ofisi kwa sababu alikuwa anatetea taifa letu, kwa sababu alikuwa amejua ya kwamba kuna wakora fulani wamekaa mahali wanataka kupora taifa letu ya Kenya. Na Gachagua anasema kwamba wale mawaziri wote ni waoga, hawawezi kuzungumuza na hawawezi kuuliza rais maswali. Rais akikodoa macho wote wanatazama chini kwa sababu huoga wao. Tazama hii video.
Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii, wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady, iko na ukora. This is auctioning the country and the people, Mr. President, do not want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni miradi ya serikali? That is corruption, it's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate, nilisikia mashtaka ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata saa hii president amesema ni mbaya, hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Amerika. He only responded after that suspect was indicted in the United States.
Ya kwamba wengi walidhani Gachagua ameondolewa kwa sababu ufisadi. Geoffrey Gachagua hakuondolewa kwa sababu ufisadi. Ufisadi ni njama ya Mheshimiwa Rais kutumia ili Wakenya ama wale wabunge wa ODM waone ya kwamba Gachagua ni mwizi, ili wabunge wa ODM waone Gachagua ya kwamba apendi kabila wengine, ili Gachagua aonekane ni mlafi. Kuna kitu moja niliuliza ya kwamba kama Gachagua ni mlafi, wale waliobaki kwa nini hawajaondolewa? Na kuna kitu tena niliuliza, kama Gachagua ni mfisadi, kwa nini wale wabunge ambayo ilikuwa inasemekana ya kwamba kuna wengi wao kila mtu alikuwa amelipwa zaidi ya 500,000 kila mbunge, 500,000 each for every MP. Swala ambalo unajiuliza, kwa sababu kama wale pia walihusika na mambo ya Mulungula ili waondoe Gachagua, wabunge wanafaa kutolewa katika kwenye ofisi. Mkenya mwenzangu, baadhi ya wabunge walikubali ya kwamba waliongwa. Hebu fikiria kama Ruto ameshindwa kutengeneza nafasi ya kazi hapa Kenya, lakini ako na pesa ya kuonga wabunge. So kuna vitu mengi lazima tuweke bayana ya kwamba haya yote ambayo inafanyika, haya yote ambayo tunazungumzia kwa sababu ukosefu ya kumakinifu katika kwenye ofisi ya uongozi wa taifa la Kenya. Wengi walipanua mdomo, wabunge wa ODM walifungua mdomo zao wakasema mengi jinsi Gachagua ndiye amekatalia maendeleo ya kwao. Mmesikia ya kwamba Gachagua wenyewe aliondolewa kwa sababu alikuwa anauliza rais maswali katika kwenye mabarasa ya mawaziri, katika kwenye cabinet, wakati wamekaa kule State House, anauliza rais, haya haistahili, haya ni mali ya umma. So Gachagua ametolewa kwa sababu mambo ya binafsi, mambo ya ufisadi, mambo ya uongo na mambo ya uporaji ya mali ya umma. Mimi nataka kusema hivi, Wakenya wenzangu, imefika wakati tusimame na tutafute ni kiti gani tunataka, kwa sababu kama rais wa Jamhuri wa Kenya Akiulizwa maswali na naibu yake, huyo naibu anabanduliwa. Unajua kuna uongozi wa kihimla, uongozi wa Moi. Kuna watu wanafikiria kwa akili zao ati bado kuna Moi, ya kwamba lazima tuwachane na mambo kama hiyo kabisa. Wakati imefika, wewe kama ni rais, wewe kama ni deputy, wewe kama ni waziri, wewe kama ni mbunge, wewe kama ni governor, ujue ya kwamba ulichaguliwa kupigania wananchi wa chini ili maisha yao ibadilike. Mkenya mwenzangu, wale walioshangilia Gachagua ni mwizi, wao pia ni waizi kwa sababu waliongwa na William Ruto. Wale ambao walitoa Gachagua, wao pia wanafaa kushtakiwa kwa sababu walihusika kwa njia nyingine kwa mambo ya Mlingula, kwa sababu hawana uwezo wa kukaa katika kwenye ofisi ya umma kwa sababu wote ni waesi. Mkenya mwenzangu, kuna jambo moja lazima tuweke wazi ya kwamba kama Gachagua ameondolewa, nataka nikuhakikishie hizi miaka 3 imebaki, Kenya itaibwa na kuna mtu atafungua mdomo kutoka kule ndani ya serikali, kwa sababu waliobaki ni wawoga, waliobaki ni waizi, waliobaki ni cartel. Mkenya, Geoffrey wa Gachagua amekubali kupasua mbarika ya kwamba alibanduliwa kwa sababu kutetea Mkenya. Adani huyu moja ndio wengi ambao walituambia Adani ni mtu mzuri. Adani huyu moja ndiye amenunua Ketraco. Adani huyu moja ndiye amewekeza mali zake katika kwenye shi ama sha. Tuna kitu ambayo lazima tuseme ya kwamba mambo mali imefika, tukataa mambo ya uongo, tukataa mambo ya hooliganism, kwa sababu mambo ya hooliganism, kwa sababu mambo ya ufisadi, kwa sababu mambo ya kupora Wakenya. Mimi nataka kuambia Wakenya, ni ngumu sana kupata mtu kama Gachagua ambaye anaambia rais ukweli. Ni ngumu sana tutapata mtu ambaye anaambia mheshimiwa wetu William Ruto kweli. Naibu rais ambaye tulio naye Profesa Kithure Kindiki, nataka niwaambie kwamba ni puppet ya serikali ya Kenya Kwanza. Hakuna siku mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki asimame na ulize rais maswali, kwa sababu yeye anataka jina, yeye anataka yesa ya kwamba nilikuwa deputy president. Lakini yale tatizo la Mkenya, yale tatizo la mpiga kura, yale tatizo la Wakenya wadogo hatawahi kuzungumzia. Kwa sababu gani? Boss wake rais wetu William Ruto ni rais ambaye ni smart sana, rais ambaye anajua kupanga vitu na ni rais ambaye anajua kupanga wanasiasa. Ndiposa angekubali kufanya kazi na Gachagua kwa sababu Gachagua hataki kupangwa. So alikuwa anatafuta yule mtu ambaye anaweza pangwa, ambayo ni Profesa Kithure Kindiki. Mkenya mwenzangu, Jomo Kenyatta ndio hiyo biashara imekuwa cancel. Swala ambalo tunauliza, kwa nini huyu muhindi mmoja ambaye ako na ufisadi? Kwa nini huyu mtu mmoja ambaye anadaiwa ya kwamba amejawa ufisadi ya hali ya juu? Kwani kama ni kufanya mambo ya airport kuwe private, tuko na viongozi hapa Kenya. Tuko na SK Macharia, mtu ambaye ni tajiri ya kupindukia. Tuko na Jimmy Wanjigi, mtu ambaye ni tajiri ya kupindukia. Tuko na Mount Kenya Mafia. Tuko na watu wengi sana, wengi sana ambao wanaweza kukubali kufanya biashara ya kufanya repair ama kutengeneza hii kiwanja yetu kuwe katika kiwango nyingine. Lakini kwa sababu wafisadi ya wanasiasa ambao tulio nayo hawangekubali kupewa Wakenya. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Asanteni sana kwa support yenu. Naomba ya kwamba nipeni support, subscribe, search Mjukuu, hapo ndio kuna siasa kamili. Asanteni sana.